Ambazo zipo. Kwa nafikiri niwakaribishe sana naibu waziri wa maji kwa mitazamo ya pamoja na ni waziri kivuli wa mazingira na maji pamoja na msemaji wa kisekta.
Shukran. Ndio. Wa maji.
Naibu msemaji.
Tunazungumza kwa pamoja maji kwenye idadi ya
Ndio.
Milioni 61.7.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana. Ndio.
Tulitazama la sensa, tulitazama kwa mtazamo wa KCT sasa
Yeah. Na ningependa zaidi kutazamia kwenye mahitaji pia ya maji.
kwenye sekta yako.
Yeah, kwenye sekta yangu kwa sasa.
Karibu sana.
Kwa sababu na uzuri kwamba tayari tumeshapata idadi kamili ya sensa, kwa hiyo tunaweza tukareflect moja kwa moja kwamba ni kiasi gani watu wanahitaji uwepo wa maji, uwepo kukidhi ile population halisi. Lakini ukiangalia ukuaji wa kuleta maji ni 2% tu na mahitaji ni 7%. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa hivi population imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo tunaassume kwamba hata hii 7% it means itaongezeka. Lakini ukuaji wake ni 2%. Kwa hiyo tayari hapo kuna tatizo. Ndio.
Tatizo linaanzia wapi?
Kwa tatizo okay, tujue tatizo na tunatokaje hapo. Karibu.
Shukran. Unajua cha kwanza kabisa ambacho kilitusababisha sisi kutoka nje na kuzungumza kama chama ambacho kinazungumzia maswala ya wananchi, na tuliangalia adha mbalimbali wanazopitia wananchi kutokana na ukosefu wa maji na gharama, hasa gharama kubwa sana kwa kipindi hichi. Mtu ananunua maji kwa unit moja kwa shilingi 25,000, lakini kiuhalisia unit moja ilitakiwa ainunue kwa shilingi 1663 kutokana na bei ya EWURA.
Twende taratibu sasa.
Ndio.
Twende taratibu. Kwenye hizo units tuweke sawa.
Mm.
Kutokana na bei ya EWURA ambayo ni mamlaka ya udhibiti wa maji na nishati.
Ndio. Wa maji na nishati.
Tuweke tu sawa sawa kwamba what happened mpaka ikawa hivyo.
Mm.
Ni kwa sababu ya ukosefu wa maji. Cha kwanza, sasa hivi watu hawapati maji majumbani kama ilivyokuwa inategemewa, na wananunua maji kutoka kwa watu wanaosambaza. Umeona? Na hii unit moja ambayo sisi mtu akiipata bombani anailipia 1663. Lakini sasa hivi akiagiza kutoka kwa mtu binafsi anayesambaza maji anailipia kwa shilingi 25,000, ambayo hapo ndo moja kwa shilingi 500.
Tu discuss unit moja. Unit moja ni nini?
Unit moja ya maji ni sawa na lita 1000 za maji.
Lita 1000.
Yes.
Kwa kuwa na litanki lile kubwa unalipa kwa shilingi 1500.
Yeah.
Itakiwa iwe shilingi 1500.
1663.
1600 kwa Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam, maana bei inategemea kila sehemu, yes.
Kila sehemu.
Kwa Dar es Salaam ni 1663.
Sasa kwenye hii shida ya maji, waziri, na ukizingatia Tanzania kuna vyanzo vingi sana vya maji, tuna mito, tuna maziwa na kadhalika. Chanzo ambacho kinafanya au kupelekea pengine kufikia kwenye adha hii ni nini? Nyinyi pengine kama mmefanya tafiti kwa gundua bwana, shida inaanzia hapa na ndio maana kuna hii shida ya maji.
Kwa maana ya kuongezea tu ufafanuzi katika hilo, of course Tanzania hatuna shida ya maji kwa maana ya vyanzo vya maji,
Mm. Mm. Mhm.
Ndio.
Mm.
na ni moja ya taifa lililobarikiwa barani Afrika kuwa na vyanzo vingi vya maji kuliko taifa lolote lile, kwa sababu unavyokuja kuzungumzia maziwa makuu yaliyoko bara la Afrika yanapatikana Tanzania,
Mm. Mm.
Ndio.
ambapo tunazungumzia ni Lake Victoria na Lake Tanganyika.
Mm. Ndio.
Haya ni maziwa makuu ya bara la Afrika, Tanzania tunayo yote.
Mm. Sahihi.
Lakini pia tuna jumla mabonde 9.
Mm.
Kwenye Tanzania tuna jumla mabonde 9. Kwenye mabonde 9 hayo kuna mito, kuna maji ya ardhi ya kutosha.
Mm.
Tuna vyanzo vitatu vikuu vya maji. Tuna maji ya juu ya ardhi, tuna maji ya chini ya ardhi na tuna maji ya mvua.
Mm.
Yote hayo Tanzania tunayo.
Tuna,
Kwa hiyo kwa hoja ya vyanzo vya maji, sisi Tanzania tumebarikiwa.
yes.
Sasa tatizo ni uwekezaji kwenye Wizara ya Maji, aidha kwenye kutatua kero ya maji. Uwekezaji bado bajeti zake ni finyu, na kwa kiwango kikubwa bado tunakuwa tunategemea wahisani. Kwa sababu ukiangalia hata kwenye mawasilisho ya bajeti, hata bajeti iliyopita ya mwaka 2020/21 unakuta makadirio ya bajeti kama wizara kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawasilishwa labda bilioni 709. Lakini kile ambacho kinachokuja kupatikana kinakuwa ni bilioni 400. Kwa hiyo unakuta hata ile iliyowasilishwa na wizara tu, bajeti iliyowasilishwa na wizara hawapati ile inayostahili kutimiliza yale mahitaji yao. Kwa hiyo unakuta hata kwenye kiwango tu cha bajeti bado hatuwezi kukidhi kile kinachokuwa kinahitajika 100%. Bado unakuta tunapata ni 51%, 54%. Kwa hiyo unakuta tunaanzisha miradi mingi huko karibuni nchi nzima, alafu fedha hazitoshelezi. Kwa hiyo tunajikuta miradi haimaliziki. Na ndio maana ukienda vijijini utakuta kuna sehemu amelaza mabomba watu wapate huduma za maji.
Ndio.
Utakuta kuna sehemu watu wanapata huduma za maji lakini ni mitaa miwili. Ni kwa sababu fedha zilitoka. Lakini zilivyotoka fedha hazikutoka zingine tena. Kwa hiyo tunajikuta tunakuja kupata fedha zingine, ile miradi ambayo tuliacha mradi haujakamilika tunaenda tena kufanya maintenance, yani ukarabati. Baada ya kuendeleza, kwa sababu tumeweka muda mrefu miundombinu inakuwa chakavu, tunarudi tena kuanza kufanya ukarabati. Kwa hiyo tatizo kubwa ni la fedha, na ndio maana sisi ACT Wazalendo tukasema ni vyema tuchukue mkopo nafuu kwenye benki za maendeleo, kwa mfano AfDB, African Development Bank, na tukashauri sisi kwenye ilani yetu sisi tumesema kwenye miaka 5 endapo Watanzania wangetupa ridhaa mwaka 2020 tungetumia trilioni 10 kuondosha kero ya maji Tanzania. Kwa kila mwaka tungetumia trilioni 2.
Trilioni 2.
Mngeiondoshaje sasa?
Aha, namna hii nimeshaeleza kwamba tatizo nimeeleza. Sisi hatuna tatizo la vyanzo vya maji, tuna tatizo la fedha za uwekezaji kwenye miundombinu ya
Vipo.
Miundombinu ya maji.
maji, kwenye ujenzi wa maji, kuhakikisha miundombinu inafikia watu maji majumbani. Kwa hiyo tunashauri tuchukue mkopo kwenye benki za maendeleo tuweze kuhakikisha tunaondosha kero ya maji. Na mkopo huo tutarejesha vipi? Tulikuwa tuna levy, tulikuwa tuna kwenye kuna petroli, kwenye petroli kuna levy ya 1% ambayo inakuwa inaenda kwenye mfuko wa maji.
Usiende mbali. Tutarejea muda si mrefu.
Umeona, kwenye National Water Fund. Sasa sisi tukasema zile tozo ambazo ile tozo ambayo tunaishiria kutoka kwenye
Global Radio.
Total VFD ni mfumo bora wa kidigitali kutoka TSL Technology Limited unaomwezesha mfanyabiashara kutuma risiti ya EFD popote alipo. Mfumo huu ni wa gharama nafuu na rahisi kutumia. Unachotakiwa ni kuwa na TIN namba, leseni ya biashara, kitambulisho cha mmiliki wa biashara na barua ya maombi ili kusajiliwa, na proses nzima itachukua masaa 72 tu mpaka kukamilika. Unachohitaji ni smartphone yako kiganjani au laptop ili kuweza kuanza kuhudumia wateja wako popote utakapokuwa. Kwa taarifa zaidi juu ya mfumo huu wa kidigitali, unaweza kufika ofisini kwetu City Mall, Dar es Salaam, ghorofa ya kwanza, au unaweza kutupigia kwa simu namba 0677047704 au 0678277228.
Naona
Total VFD, simu yako ni risiti yako.
itoa wananchi wanachangia uendeshaji wa miundombinu ya maji.
Kabisa.
Unapoona mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ya Dar es Salaam DAWASA wanakusanya zile bills, hawawezi yani yale makusanyo yao hayawezi kutosheleza labda kufanya miradi mikubwa.
Ndio.
Fedha ya miradi mikubwa zinahitaji tena fund. Hauwezi kukutana na mradi wa bilioni 200, bilioni 50, bilioni 40 wametekeleza DAWASA kwa fedha zilizotokana na bill. Zile fedha zinahitajika kwa ajili ya kufanya ukarabati wa ile miundombinu, uendeshaji na kulipa wafanyakazi.
Na kulipa wafanyakazi.
Ndio kazi ya zile fedha. Kwa hiyo sisi wananchi tunachangia uendeshaji wa mradi, kwa sababu kuna sera ya maji ya mwaka 2000. Ujio wa ile sera ya maji ya mwaka 2000 ilikuja na kuwamilikisha wananchi miradi.
Wananchi miradi ya maji.
Wananchi wanapaswa kuwa sehemu ya mradi, waweze kufeel, yani kwamba ukiona unachangia na miundombinu unakuta bomba limepasuka, utakuwa tayari kwa sababu unalipia uyaonee uchungu. Kwa unapaswa kuwa sehemu ya mradi, na ndio maana ukienda vijijini hata sheria ya maji ya mwaka 2019 imekuja na ujio wa hii RUWASA, hii wakala wa usambazaji maji vijijini, ambapo kule utaenda kukutana na community water based organization. Hizo ni jumuiya za maji za vijijini.
Jumuiya ya maji.
Kazi za jumuiya za maji ni kukusanya yale mapato na kuhakikisha mradi ule unajiendeleza.
Mmejieleza vizuri sana na pengine mna hoja. Sasa mimi nataka tujielekeze kwenye matumizi ya hizo trilioni ambazo mmesema tunakopa sijui Afrika trilioni 10.
Trilioni 10.
Mnazitumiaje? Yaani zinatumikaje? Kwa sababu hapa tumeeleza masuala ya miundombinu, sijui kufund and stuff like that. Hizo trilioni 10 specifically, we need ideas kwamba zinakwenda kutumika kwenye maeneo yepi ili kuongeza tija kwenye sekta ya maji.
Yes.
Ndio. Na ni Yeah.
Specifically.
Kuwa specific kabisa, hii trilioni 10 itaenda kuboresha kwanza ile miradi iliyopo na kuhakikisha miradi yote ambayo iko tayari kwenye jamii inatekelezwa ipasavyo.
How?
Kwanza kabisa.
Kwenye kuboresha peke yake, eneo la kuboresha peke yake.
Sio kuboresha tu, na kuanzisha miradi mingine.
Tuende taratibu. Tunaanza kwenye eneo la kuboresha peke yake, specifically tu kuboresha peke yake. Sehemu ya fedha ya trilioni 10 ambayo mtaikopa itakwenda kuboreshaje?
Okay,
Specifically.
Ngoja kwanza ni mjibu hapo. Ukiangalia mradi mmoja unakuwa unahitaji pesa nyingi sana. Kwa mfano tu kuna miradi hii minne ya Kidunda, Farkwa, Lugalo na ile ya Songea. Inahitaji kama trilioni 3.2 kuweza kumalizika kabisa. Kwa hiyo unakuta pesa inayopewa ile miradi ni ndogo kama alivyoelezea naibu wangu. Lakini uhitaji wa kuweza kukamilisha ule mradi ni mkubwa. Kwa hiyo hii trilioni 10 ambayo itachukuliwa ni kuweza kuongeza nguvu hasa hasa kwa ile miradi ambayo iko chini na miundombinu yote ya maji ambayo tayari imeshatengenezwa iweze kufanya kazi, kwa sababu kuna miundombinu mingi sana ya maji iko hapa nchini lakini haifanyi kazi.
Kwa kuongezea katika hilo.
Haijatekelezwa.
Kwa hiyo kwenye upembuzi wenu.
Kwa kuongezea.
Ndio.
Kwenye upembuzi wenu nakuja kumaliza. Kwenye upembuzi wenu nyinyi mna data like kwamba tuna miradi ipi ambayo haifanyi kazi sawa sawa. Tunataka hizo data specifically kwamba tuone hiyo trilioni 10 kuna sehemu ya fedha imetengwa budget, nyinyi tayari mmesha visualize kwamba itakwenda kutibu hapa, kwa sababu isije ikawa ni uwezo tu wa kuzungumza.
Okay, asante.
Karibu.
Asante. Kwa kuongezea ni kwamba trilioni 10 na tayari tushatoa ufafanuzi wake kwamba sio kwa mwaka mmoja.
Ndio twende hapo kwenye trilioni 10. Tuigawe.
Kwa miaka mitano.
Trilioni 10 ni kwa miaka 5.
Ndio.
Kila mwaka mmoja itatumika
Trilioni 2.
Trilioni 2.
trilioni 2.
Yes.
Na hizo zinakwenda kufanya nini au kuboresha wapi na kipi? Tunazo mamlaka za maji. Tunazo mamlaka za maji za miji na nimeeleza hapa tuna hiyo agency ambayo ni RUWASA inafanya kazi vijijini.
Ndio.
Tuna mamlaka ambazo tayari zina uwezo wa kujiendesha. Lakini tuna mamlaka ambazo hazina uwezo wa kujiendesha.
Haziwezi kujiendesha, yes.
Hasa zile za miji midogo, za wilayani kule, zile mamlaka nyingi unakuta haziwezi kujiendesha. Kwa maana yake kwenye zile fedha trilioni 2 tutaweka ruzuku kwenye zitachangia pia kuweka ruzuku ya serikali kwenye hizo mamlaka ili ziweze kuwa na ufanisi wa kiutendaji na ziweze kujiendesha. Hiyo ni moja. Mbili, tutatumia fedha hizo kwenda kumalizia miradi ambayo imekwama kwa muda mrefu. Kwa mfano, kuna mradi wa Same.
Same, yes.
Mradi ule wa Same umeanza tangu mwaka 2014 hadi sasa hizi tunavyozungumza haujakamilika mradi ule. Tuna mradi kwa mfano wa Kigoma mjini. Mradi wa Kigoma mjini umeanza tangu 2015 lakini hadi sasa hivi wanatuambia bado kwa asilimia 95. Ule mradi uko na gharimu bilioni 44. Hadi sasa hujakamilika na unatakiwa uzalishe maji kwa siku lita milioni 42, na uhitaji wa maji Kigoma ni lita milioni 21 kutokana na sensa imetoka sasa hizi unaweza kuongeza uhitaji. Kwa hiyo utaona hiyo nimejaribu kupilot tu baadhi ya miradi ambayo haijakamilika.
Miwili. Tanzania ina maeneo mengi sana.
Nimepilot.
Na umepilot
Na hapo hapo mwenyekiti.
Na bado tunakwenda, utakuta mamlaka maji ya Dar es Salaam, jiji ambalo ni hub ya uchumi wa Tanzania. Bado tunategemea chanzo cha maji cha Mto Ruvu.
Peke yake.
Lakini tukumbuke kwamba tuna visima vya Kimbiji na vya Kimbiji na Mpera 20 ambavyo vile visima tumeanza kuvizungumzia tangu mwaka 2014 hadi saizi havijakamilika. Wakati huo huo pia tuanze kuwaza kwenda kwenye chanzo kingine cha maji cha Mto Rufiji.
Kuanza kuwaza.
Tuachane na mto,
Tukawekeze.
Tukawekeze Mto Rufiji.
Kwa hiyo trilioni 10 pia itaenda kule.
Tukawekeze Mto Rufiji kuleta kiwe chanzo kingine cha kuleta maji mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tukitumia vile visima 20 vya Kimbiji tukavikamilisha, tukaleta maji kutoka Mto Rufiji, tutaondokana na adha ya kutegemea tu Mto Ruvu. Lakini tukamilishe bwawa la Kidunda. Bwawa la Kidunda ile ni water dam reserve.
Yaani ile inatumia inakusanya yale maji ya mvua kwa kipindi cha namna hii kwamba kina kimeshuka, lile damu linafunguliwa linakuwa linaendelea kujaza kina cha mto. Kwa hatutakutana tena na adha ya maji, ya kero ya maji.
Na hiyo Kidunda pia ina muda mrefu haijakamilika.
Tangu 2010 kisoma mabajeti yote Kidunda Kidunda imebaki story.
Toka 2010 mpaka leo. Ukiangalia Kidunda Kidunda inatajwa. Sasa mpaka sasa hivi tuko zaidi ya miaka 12. Mradi mmoja tu unatajwa kila mwaka kila moja kwenye budget ni tatizo.
Kwa sababu kwenye hii pesa ambayo nyinyi mmeipendekeza pengine ya shilingi trilioni 10 inaonekana imejiwekeza zaidi kwenye miundombinu, ili hali pia mamlaka zinaongelea vyanzo vya maji, kwa maana kama kwenye mito huko na kadhalika, pengine kuna shughuli nyingine ambazo zinaendelea kwenye vyanzo vya maji ambazo zinafanya maji yasipatikane. Kwa hiyo inawezekana kuna baadhi ya sehemu shida sio miundombinu, shida ni vyanzo vya maji. Ni namna gani kwenye vyanzo vya maji nyinyi Wizara ya Maji Kivuli kutoka ACT mnafikiri tungeweza kufanya nini ili kuweza kupata maji mengi, then ndio tuje tuongee kwenye miundombinu, kwa sababu lazima tuwe na vyanzo kwanza.
Ndio.
Kwa sababu moja, kwanza tunaamini kwamba uhaba wa maji baadhi ya maeneo unatokana na mambo ya tabia nchi,
Tumeshaelezea. Ndio.
Mabadiliko ya tabia nchi.
Mabadiliko ya tabia.
mabadiliko ya tabia nchi kwa kiasi kikubwa. Sasa tunataka tupate wazo mbadala. Kama kuna mabadiliko ya tabia nchi, sisi tunatokaje hapa?
Naomba nikwambie kitu kimoja. Sawa. Kama alivyoeleza naibu wangu kwamba Tanzania hatuna shida ya vyanzo vya maji. Kwanza ijulikane hiyo kwamba Tanzania hatuna shida ya vyanzo vya maji.
Tuna shida ya vyanzo?
Thibitisha.
Kwa nini tuna shida
Tuna maji ya kutosha.
Thibitisha.
ya maji? Kwa nini tuna shida ya maji?
Tuna mito mikubwa, mito, tuna maziwa makuu ya Afrika.
Thibitisha.
Tuna underground water, umeona? Tuna huu mto kwa hapa kwa Dar es Salaam tu tuna huu mto Rufiji ambao maji yake hayakauki.
Ndio maana Mheshimiwa Waziri tukasema, Mheshimiwa Waziri,
Umeona? Kwa hiyo vyanzo tunavyo.
Vyanzo, kwa nini sasa tuna shida ya maji?
vyanzo vipo. Kwa nini tuna shida ya maji?
Tumeshasema miundombinu.
Ngoja niongezee. Kwa maana ya kuongezea swali juu ya vyanzo vya maji.
Vyanzo.
Na nimeshawaambieni vyanzo vya maji tunavyo, na ukienda mikoa ya kusini kwa maana ya Lindi na Mtwara kule wanapata adha kubwa sana ya maji. Adha kubwa sana ya maji. Na wao tunaweza tukasema vyanzo vyao vya maji si sawa na maeneo mengine ukanda wa kati na nyanda za juu kusini.
Ziwa huko, yes.
Sasa ni namna gani tunakwenda kuwekeza? Nchi zingine kwa mfano Australia. Australia wao wamezungukwa na bahari. Lakini pia katikati ya nchi yao ni jangwa. Lakini huwezi ukasikia wanalia maji. Wao wanatumia teknolojia ya kubadilisha yale maji ya bahari kuwa fresh water na wanatumia. Sasa teknolojia hiyo ni gharama sana, ni ghali. Kwa sisi Tanzania hatuhitaji hata kuwaza kutumia kuya convert maji ya bahari. Bado tuna Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika watu wa Kigoma hata theluthi hawajitumii.
Na Mwanza.
Na ni fresh water na napaswa kuelewa pale kuna mwekezaji Ziwa Tanganyika ni Marekani. Yule mwekezaji anachukua maji Ziwa Tanganyika anayauzia Marekani. Anachukua kwenye kina cha maji cha Ziwa Tanganyika, au Tanzania yale maji. Kwa utakuta ni one of the fresh water, yani ni moja ya maziwa yenye maji safi duniani. Ulipo moja liko Russia la kwanza, lile ni la pili. Kwa ukiangalia hata Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika ukija ukalinganisha, Ziwa Tanganyika hata uwezo wa kuyatreat yale maji ni rahisi. Kwa hiyo tuna uwezo wa Ziwa Tanganyika ina uwezo wa kulisha kanda ya kati yote maji wakatumia. Ziwa Victoria ukanda wote wa Ziwa Victoria wakatumia maji, Lake Zone yote.
Wa Ziwa Victoria. Lake Zone yote wakatumia maji.
Lakini mikoa ya kusini sasa wakatumia teknolojia Kuna Ziwa
Kuna Nyasa pale. Kuna ziwa Nyasa pia
Kuna
Nyasa kule.
kusini kule.
Ziwa Nyasa kule.
Lakini pia ukienda mikoa ya kusini tunaweza tukatumia teknolojia ya nini ya kuvuna maji. Wao wana local method wanazozitumia, wanachimba chini, na ukifika kule ukasema mnawezaje kunywa maji haya? Wanachimba tu chini kawaida, wana trap yale maji ya mvua. Kwa hiyo tunaweza tukapeleka teknolojia ya kuvuna maji ya mvua kwa maeneo ambayo hayana vyanzo vya maji. Kwa hiyo tukileta hoja ya vyanzo vya maji haina mashiko, kwa sababu tunaenda kuangalia sehemu ambayo imezungukwa na vyanzo vya maji, hawana maji.
Ya kutosha.
Nenda kaangalie Mwanza, kata ya Mkolani, hakuna maji, watu wanalia maji. Lakini hapo anapokuambia Mkolani ni mtu ambaye amesimama hivi anaona maji haya hapa.
Na wana vyanzo vya maji.
Hakuna hata kilomita moja. Hakuna maji. Dar es Salaam kuna hoja mabadiliko ya tabia nchi, kina kimeshuka cha maji. Tunaweza tukakubali sawa. Mwanza vipi? Ziwa Victoria limekauka. Kigoma vipi?
Lake Tanganyika imekauka?
Hapana.
Haijakauka, lakini watu wana maji. Kwa tatizo ni uwekezaji mdogo kwenye miundombinu ya kuwafikishia maji watu. Na ni kwa nini hatuna fedha za kutosha? Tuna mfuko wa maji Tanzania unaitwa National Water Fund. Lakini ukienda kuangalia vyanzo vyake vya kutunisha mfuko ule, hakuna chanzo.
Cha uhakika
Hakuna chanzo cha uhakika cha kutunisha ule mfuko wa nini wa maji wa Tanzania uende ukasaidie kutatua kero hizo. Mfuko wa maji unategemea tu fedha za wahisani na ile levy ya
wahisani na wadau.
Unajua
1%.
Yeah.
Misri wao maji yao nafikiri wanategemea mto Nile, ambao mto Nile unamwaga maji ziwa Victoria.
Wategemea exactly.
Kwa hiyo mimi pengine nilikuwa naona kwenye hiyo trilioni 10 labda tungeanza kwanza kuwekeza kwenye vyanzo vya maji, yani kujihakikishia kule. Kwa sababu huwezi, Mheshimiwa Waziri, najaribu kuwaza kwa kina, unawezaje kuboresha miundombinu ili hali hauna maji?
Haya.
Maji tunayo.
Kwa sababu mamlaka zinaeleza sababu ni vyanzo vya maji, mamlaka husika.
Ndio.
Maana yake nyinyi kwa upande wenu taarifa ya mamlaka hamuipokei
Tunaipokea. Labda tuniulize swali.
ya kwamba shida ni vyanzo vya maji.
Vyanzo vya maji kwamba vinakauka, si ndio? Ndio hoja yao kwamba chanzo cha maji kimefanya nini?
Yeah.
Kimekauka. Lakini hatuna shida ya vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji tunavyo. Kwa hiyo hapo tatizo sio vyanzo.
Kwa hiyo wao wanafeli wenye mamlaka. Kuna sehemu wanafeli.
Kwa hebu semeni tu wazi kwamba taarifa ile mnaipokea au hamuipokei, kwa maana ya vyanzo vya
Tatizo sio vyanzo.
Kwamba shida ni
maji ndio shida ya maji. Karibu sana.
Hapana, hatuwezi kuipokea.
Karibu, naitwa Rajab Ahmad anasema hawa wanawake mbona ni wengi sana, inabidi type wawili wawili ili kuweka sawa. Divaya Dari kutoka Magomeni, hello family, good morning, God first, na wapata mubashara kupitia YouTube mpaka tamati. Divaya Dari kutoka Magomeni. Joseph Lori asema serikali iwe serious kutoa fursa kwa sekta binafsi ili ajira iwepo. Idadi kubwa ya watu ni fursa, nguvu kazi, mapato, lakini bila huduma bora ni tatizo kubwa. Nteza Lois kutoka Nyasho asema tatizo maneno ni mengi sana tena matamu, ila vitendo ni zero kabisa. Tanzania mmebarikiwa sana tena sana, hamjui kutumia fursa kwa tija. Tunakushukuru sana wewe ambaye uko na sisi hapa kutokea saa 2 dakika 30, 3:15, 14 hapo. Nina taarifa kutoka Rizex Super Supplier. Yes, wana sabuni hawa ambazo zimetengenezwa na mitishamba, lakini bidhaa za urembo. Sio mitishamba, hizi ni mimea ya asili. Kwa kuipenda kabisa ni mimea ya asili, kutaka ngozi yako iwe shakhsia, mambo ya mazuri.
Kwa kuipenda.
Tuna Rizex Herbal Soap, tuna Rizex Coconut Oil, tuna Rizex Body Lotion ambayo haichagui ngozi na ndio suluhisho pekee la ngozi yako. Inafanya ngozi yako kung'aa, kujikinga na miale ya jua, lakini pia inafanya ngozi yako kung'aa kwa muda wote na inaondoa madoa kwenye ngozi. Wewe una wrinkles, sijui nini, mambo yanakaa vizuri kabisa.
Ndio.
Tumia Rizex Products kwa afya ya ngozi yako. Tunapatikana Bongo Plaza pale ground floor, au unaweza kutupigia kupitia 0753 185 592 au 0744 111 115.
+255 Front page. Front page.
Sawa sawa. Kwa kumalizia tumekuwa na mjadala mzuri pia. Tumezungumza vizuri. Kwa kumalizia, wito kutoka ACT.
Oh, Mheshimiwa Waziri.
Wito ndio, wito wetu mkubwa ni serikali iwe serious kwenye masuala ya maji na isitumie mabadiliko ya tabia nchi kama kichaka cha kujifichia tatizo ambalo wao wenyewe wanalisababisha. Kwa hiyo huo ndio wito wetu mkubwa, wasitumie kichaka cha mabadiliko ya tabia nchi, kwa sababu kwanza mabadiliko ya tabia nchi ni it's a global issue. Lakini hebu tuangalie, kuna mtu yoyote ambaye analalamika kwamba hana maji kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, kwa nchi ambazo tayari zimeshakuwa na mbinu mbadala za kuweza kuhakikisha kwamba tunapata maji safi na salama kwa wananchi wote? Umeona? Na ikizingatia kwamba upatikanaji wa maji safi na salama ni haki ya kila binadamu. Tunaangalia, tunaweka ruzuku kwenye kilimo, lakini tunasahau kwamba ruzuku hizo ambazo tunaziweka leo, nampa mkulima mbolea, alafu kesho anakuja kulalamika kwamba mazao yake yamekauka kwa sababu amekosa maji, amekosa ile teknolojia ya kufanya irrigation ya kumwezesha yeye kuweza kupata kipato. Kwa hiyo tuangalie hili swala kwa macho ya tatu. Umeona kwamba uwekezaji kwenye masuala ya maji ni muhimu sana, tusisingizie mabadiliko ya tabia nchi kwa sababu vyanzo vya maji vya kutosha nchini tunavyo.
Na kwa kuongezea tu kwamba Unavyozungumzia vyanzo vya maji Tanzania, wahusika zaidi ni watu wa hifadhi, wanaitwa watu wa bonde. Wapo watu specifically wa bonde, hata kama ukiwa na ndio maana nakwambia ukitaka kule visima binafsi kuchimba lazima upate kibali kutoka kwa hao, uende kwenye maabara za maji. Ukienda kusoma ripoti za watu wa bonde, wao hawana hiyo taarifa ya hatuna vyanzo vya maji. Wao wanasema tuna vyanzo vya maji na tuna mabonde 9, tuko very blessed. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni swala tu la uwekezaji wa kuhakikisha miradi inakamilika, inatekelezeka, tuwekeze fedha za kutosha, watu wetu waweze kupata maji safi na salama.
Ndio.
ACT wamezungumza swala la sekta ya maji kwa kisera zaidi, pengine tunaweza tukapata utaalamu applicability ya yao ambao wamezungumza kitaalamu kabisa, professional inakaaje, time frame pia ya kutekeleza hiyo itakuwaje, mpaka tupate predictions on how tunaweza tukafanya vizuri kuelekea hapo. Tunatamani tuone haya mawazo yasibaki kwenye sera tu, haya mawazo tuangalie implicability yake
Na wamekuwa wakishauri, unajua?
yanatekelezekaje kwenye kitaalamu sasa. Karibuni sana, tunawapenda ACT.
Tushamalizana nao.
Tumalizana nao.
Unajua wamekuwa wakishauri in fact, na moja kati ya vyama ambavyo vinafanya kazi zake kwa hoja, nafikiri inawatoa kwenye masuala ya kiharakati, kwa maana ya kuvutana kikiri kikiri na kadhalika. Sasa hili la kumalizia tu, pengine wakati tunaondoka, alipo kwenye maji, mkizungumza na vyama vingine vya siasa kwenye ajenda ambayo sisi hatuzisikii, huwa wanawaambia nini zaidi? Pengine yapo masuala ambayo waga yanawalenga wakisema kwamba nyinyi pengine hamko kwenye mlengo wa upinzani, huwa wananyoshea vidole kwenye hilo. Na hongereni pia kwa kuzindua jengo jipya. Mimi nijibu tu hilo.
Jengo lina utata.
Wewe bwana, wewe usio kaita uchokozi wa jana.
Lina utata
Wewe mimi nisaidie kwenye hilo, pengine mnazungumza nini na vyama vingine vya siasa, kwa sababu naamini nyinyi mnakaa pamoja muda mwingi, kwa sababu mlishaikuwa na umoja wenu wa Ukawa.
Asante.
kidogo tu.
Kidogo tu.
Asante katika hilo. Tumekuwa na vyama, ujua vyama vingi vilikuwa tangu mwaka 1992 na 95 vikashiriki uchaguzi mkuu.
92.
Kwa kumekuwepo na propaganda nyingi za kati ya huyu na huyu, na tuliona chama fulani kikaanza kikafa, kikaja kingine kikawa kikubwa kikafa, ikashamili kikafa. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa wa kisiasa. Hatuwezi kumzuia mtu kutoa maoni yake. Wakati mwingine anaona labda tunamshinda credit, manake sisi ni chama tu ambacho kina miaka 8 kimekuwa na mafanikio makubwa. Kwa mafanikio haya huwezi kusifiwa na kila mmoja. Kwa kila mmoja
Maji tutajua wenyewe baadaye.
Tutazungumza baadaye. Mafanikio.
Mambo ya siku nyingine.
Kwa hiyo sasa wapo watu wanaosema hapana, nyinyi ni CMB, nyinyi ni watu fulani, upinzani.
Upinzani wenzenu.
Of course. Na kwa hiyo watajaribu, ni propaganda zimeendelea zikitumika, wakimchafua mtu fulani wakidhani kwamba wao waendelee kuaminika na umma. Lakini sisi ACT Wazalendo hiyo haiturudishi nyuma, na ndio maana kila kukicha tumezidi kujipambanua kihoja na tuko very focused. Utaona tuna
Taarifa umeipokea ya kwamba wanamchafua kiongozi fulani.
Tuachane nayo. Tunawashukuru sana ACT Wazalendo kwa leo. Sawa eh?
Sawa mwandamizi.
Tunawashukuru sana ACT Wazalendo.
Tumefurahi sana kuwa na nyinyi.
Karibuni sana jamani, wakati mwingine pia
Asante sana.
Asante sana, shukrani.
tutapata fursa ya kuja kuzungumza hapa. Karibuni, hapa ni nyumbani.
Nashukuru sana.
Tukiwa na fursa ya kusema jambo lolote basi tunalifanya mkwani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.